Choma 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 ena de choma jiria.
John Stefano Luhende.
Twende kwao.
Ndugu wana Bukene, ndani ya jimbo letu la Bukene tunao miradi mingi ya maendeleo. Ipo ile ambayo ni ya kitaifa inayogusa maisha yetu ndani ya jimbo letu, lakini ipo ambayo inayogusa zaidi maisha yetu ndani ya kata yetu ya Mwamala. Nikianza na ile ya kitaifa, tunao mradi mkubwa wa usafirishaji wa reli ya kisasa SGR imepita pale Bukene, imepita ndani ya kata yetu ya Mwamala, lakini tutakuwa na kituo kikubwa pale Bukene kwa ajili ya usafirishaji wanaosafiri kwenye mikoa ya kanda ya kati pamoja na mikoa ya mashariki mpaka Dar es Salaam. CCM oye!
Habari mtazamaji wangu wa Mtanzania Halisi. Leo ninaenda kukuletea yale yaliyojiri katika heka heka za kampeni jimbo la Bukene, wilaya ya Nzega, mkoani Tabora. Jimbo la Bukene ni jimbo ambalo mgombea wa kiti cha bunge katika jimbo hilo ndugu John Mwana wa Luhende, kipenzi cha wanabukene, amefanikiwa kupita katika kata kadha wa kadha ili kunadi sera zake. Nje ya kutembelea kata hizo, John Mwana wa Luhende alifanikiwa kutembelea mradi ambao ni bwawa tegemezi katika kata mojawapo. Mgombea huyu ni kipenzi cha wanabukene na haya ndiyo aliyokuwa akiyasema kila kata tuliyokuwa tukienda. Msikilize.
Hadi yangu binafsi, CCM oye! Pale Bukene pale makao makuu ya jimbo letu tunaenda kujenga studio pale. Wale watu wenye vipaji vya kuimba, wale wenye vipaji vya kuimba nyimbo za asili, nyimbo za kisasa, bongo flava hizi, si reggae, si bolingo, sijui kwaya, mtu yeyote mwenye kipaji ambao anaweza akitumia kipaji chake kukiendeleza na kuweza kujipatia kipato atarekodi pale bure. CCM oye! Huwa tuwajibiki sana mambo ya afya. Akina mama mnaanza kutubeba miezi 9 tumboni, miaka mingine 5 ya kliniki, lakini pia hata tukiugua ninyi ndio mnaohusika tupeleke hospitali. Kwa hiyo hilo nalifahamu, na ajenda yangu ya kwanza, hatutakubali kuwa na zahanati ambayo haina vitanda vya kujifungulia kina mama. Sitakubali kuwa na zahanati ambayo haina vitanda vya kupumzisha wagonjwa, pamoja na kuwa na zahanati ambazo hazina madawa ya kutosha kusaidia wananchi wetu. Nilipokuwa nazungumzia kilimo, nilizungumzia umuhimu wa mabwawa. Tutaenda kutengeneza mifumo mizuri ya kupata pia maji ya matumizi ya nyumbani kutokana na mabwawa ambayo tunaoenda kuyachimba pamoja na yale tunaoenda kuyakarabati. Lakini tunao mradi mkubwa wa kitaifa, mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kusambaza mabomba sehemu mbalimbali, na awamu ya pili ya usambazaji huo kama ya Haranga tunaenda kuguswa. Maji oye! Maji oye! Tunaenda kuleta maji ya mradi wa Ziwa Victoria.
Tunaenda kuchimba visima virefu, visima virefu oye, visima vya kuchoronga vile. Kwa ndugu zangu, wakati tunajiandaa kupiga kura tarehe 29, pia muendelee kujiangalia kwenye jamii yenu kwamba wewe mnaelewana na nani, mnaweza mkafanya kazi na nani, kwa sababu tunataka sisi tukishawapa hela hizo kwenye vikundi vyenu, tunataka mfanye kazi kwa amani na msitumie muda mrefu kurumbana. Kwa hiyo wakati wa kusajili vikundi vyenu tutawasaidia pia, mtasajili akaunti ili fedha zenu ziwe mnakopa zinaingia kwenye akaunti, mnazitoa kwa utaratibu uliokubaliana.
Katika mwendelezo wa kampeni hizo, jimbo la Bukene lilipata ugeni mzito na ugeni mkubwa wa mgombea mwenza wa kiti cha urais Mheshimiwa Balozi Emmanuel Nchimbi alikuja Bukene na kuongea na wanabukene. Kabla hajasimama, alipata nafasi mgombea wa ubunge katika jimbo hilo ndugu John Mwana wa Luhende, na mbele ya mgeni huyo mgombea mwenza wa kiti cha urais aliyesema haya ambayo ilikuwa ni furaha na chachu ya jimbo la Bukene.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo letu la Bukene tumejiajiri sana kwenye sekta ya kilimo na ufugaji, lakini pia tunazo biashara mbalimbali ambazo tunazifanya zinategemea sana ufanyaji kazi mzuri wa sekta hizi mbili. Tumejipanga 2025 2030 kuwa na miradi mikubwa ya umwagiliaji ndani ya jimbo la Bukene. Tumo maeneo ambayo tumeshabaini miradi hiyo, serikali yetu imeshaanza kutekeleza baadhi ya maeneo ikiwemo kata ya Sigiri, ikiwemo kata ya Kamayaharanga, ikiwemo Mwambali, lakini tunaendelea kupanua wigo zaidi ili tuweze kuajiri watu wengi na tuweze kutengeneza ajira kubwa kwa watu wa Bukene. Sekta ya ufugaji inakabiliwa na changamoto mbalimbali, uhaba wa majosho yanakuwa hayatoshi na pamoja na machinjio. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na majosho ya kutosha, angalau kila kata tupate majosho mawili kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu wa jimbo la Bukene. Kwa kuwa kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa jimbo la Bukene, tutahakikisha kuwa tunashirikiana na serikali vizuri. Ipo kampuni ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu inaitwa Pass Leasing. Kazi yake kubwa ni kukopesha vifaa kwa wakulima na wafugaji. Tutaenda kukopa matrekta, na mimi mbunge wenu mtarajiwa ni sehemu ya watu ambao wameshaanza kufanya kazi na hiyo kampuni na nimenufaika mojawapo. Kwa hiyo nitahakikisha na wasaidia wananchi kuwaunganisha na hiyo kampuni iweze kuleta tija katika jimbo letu la Bukene.
Aliposimama ili kuongea na wanabukene, mgeni huyo mgombea mwenza wa kiti cha urais Mheshimiwa Balozi Emmanuel Nchimbi alikuwa na haya ya kuambia wanabukene.
Tunakwenda kusimamia ujenzi wa skimu za umwagiliaji 9 mpya katika eneo la Nzega. Lakini vile vile tunakwenda kuongeza wataalamu, lakini na mafunzo kwa wataalamu wa ugani ili kilimo chetu kiwe cha kisasa zaidi. Tunakwenda kuanzisha kituo cha utafiti wa mbegu. Kituo cha utafiti wa mbegu. Katika miaka 5 inayokuja, serikali ya CCM chini ya Rais Samia imedhamiria kuendeleza utaratibu wa ruzuku ya mbolea na mbegu kwa wakulima. Imedhamiria kuendelea kushirikiana na bodi ya mazao kuhakikisha kwamba bei zetu zinaendelea kuwa nzuri. Bei zetu zinaendelea kuwa nzuri. Kwenye eneo la umeme tumekubaliana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ili umeme, maana sasa katika nchi tunazalisha umeme mwingi. Changamoto pekee tulionayo Bukene ni kukosa kituo kizuri cha kupooza na kusambaza umeme. Tumesema katika miaka 5 hii tunakwenda kujenga kituo cha umeme cha kupoza na kusambaza umeme ili watu wengi zaidi wapate umeme. Tumefikisha umeme katika vijiji vyote vya Bukene, bado kwenye vitongoji. Changamoto za maji Bukene zinakwenda kuisha, tunaenda kufanya upanuzi wa mradi wa Ziwa Victoria ili maji yake yawafikie watu wa Bukene. Mnasemaje hapo?
Na maeneo ambayo mradi umepanga kufika nitayasoma kidogo hapa. Ni maeneo, mradi huu ukitoka Ziwa Victoria utakwenda maeneo ya Bukene, Mwamala, Itobo, Isanzu, Kasele, Uduku, Chigamba na Ikindwa. Hapo vipi?
Mbali na kuelezea yale watakayoyafanya, hakusita kuelezea ule usumbufu wa mgombea wa jimbo la Bukene, na hiki ndicho kilichojiri.
Mbunge wenu hata kuapishwa hajaapishwa, hata kuapishwa hajaapishwa, ameshaanza kusumbua. Ameshaanza kusumbua. Jana mbunge wenu ananipigia simu saa 9 usiku kuongelea miradi ya Bukene. Mbunge hujaapishwa. Saa 9 usiku hulali. Nikamsikiliza. Alafu ananiuliza, mheshimiwa, unaandika ninayokuambia? Sasa wewe unanisimamia hata kuandika? CCM oye! Na hapa tumefika, mmemuona ananifuatafuata. Unakumbuka ile? Unakumbuka ile? Ya nini hayo? Afai huyu sio? Afai eh? Afai? Wangapi wanasema anafaa? CCM oye! CCM oye! Bahati yake kwa sababu mmesema anafaa. Maana mimi yale mabarabara yake aliyonitajia nilipanga nisiyaseme. Lakini kwa sababu mmesema anafaa itabidi tu niseme. Niaseme? Basi hata niseme, angalau niseme, nitasema robo tu yaliyoniambia, maana anataka kila mahali uweke lami, kila mahali uweke lami. Inawezekana vipi? Si barabara za nchi nzima utaleta Bukene? Au sio? Lazima tugawane kidogo kidogo, mheshimiwa, tugawane kidogo kidogo. Haiwezekani zote tukuletee wewe, au sio? Anasema eti tuongeze zingine angalau 30. Inawezekana wapi? Huyu mbunge wenu bure kabisa eh?
Asante kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Mtanzania Halisi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Endelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya habari kede kede tutakazokuletea. Karibu na asante.